Rais Magufuli amepokelewa na makamu wa rais wa pili wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi na viongozi wengine mbalimbali wa chama na serikali. Mara baada ya kupokelewa, Rais Magufuli amekwenda eneo la Maisara mjini Magharibi ambako ameweka jiwe la msingi la jengo la idara ya usalama wa taifa Zanzibar. Kesho tarehe 11 Januari mwaka 2022, Rais Magufuli ataendelea na ziara yake hapa Zanzibar ambapo ataweka jiwe la msingi la shule ya sekondari Mwanakwerekwe iliyopo mjini Magharibi na hoteli yenye hadhi ya nyota 5 iitwayo Hotel Verde Azam Luxury Resort and Spa iliyopo Mtoni. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan naye pia yupo visiwani humo ambapo leo ameshiriki katika matembezi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM visiwani Zanzibar kuelekea maadhimisho hayo katika uwanja wa Mapinduzi Square Kisonge, mkoa wa Mjini Magharibi.
Mi naomba niwaombe vijana kulinda amani ya nchi yetu, na ulinzi wa amani ya nchi yetu si lazima kubeba bunduki, si lazima kubeba bunduki. Mkijenga jumuiya madhubuti, mkijenga vijana walioiva, tukiwaona kwenye majukwaa mnasema yanayoelekea, tukiona vitendo vinaelekea, wale wanaokutizameni kwa pembeni wataogopa na watarudi nyuma. Lakini kubwa ni ushirikiano wa vijana, kupendana vijana, kushikana, mshikamano na kujenga jumuiya imara.
Kisha akawasili Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa akiambatana na mkewe Mary Majaliwa, naye amepokelewa na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Hassan Khatib Hassan.